Kikao cha kwanza cha mkutano wa 18 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimeanza rasmi leo hii Januari 28, ambapo leo kulikuwa kuna kipindi cha maswali na majibu pekee, na miongoni mwa mambo ambayo yameguswa katika kipindi hiko ni pamoja na ukarabati wa taa za barabarani nchini.
Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha wa 2024/25 Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS imetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya kushughulikia masuala ya usalama barabarani ikiwemo kuweka na kukarabati taa za barabarani zilizoharibika kote nchini. Kwa sasa TANROADS ipo katika hatua ya manunuzi ya kuwapata wakandarasi watakaofanya kazi hiyo.
Eneo jingine lililoguswa ni katika sekta ya afya, ambapo suala la uwiano wa madaktari na wagonjwa nchini likaangaziwa.
Nchini uwiano wa daktari na wagonjwa ni daktari wa 8.4 kwa kila watu 10,000. Uwiano huu ni sawa na theluthi moja ya viwango vilivyopendekezwa na Shirika la Afya Duniani kwa nchi zinazoendelea, ambapo inapendekezwa uwepo wa uwiano wa madaktari 22.8 kwa kila watu 10,000. Aidha, kwa nchi zilizoendelea uwiano ni madaktari 2.4 kwa watu 1,000.
Mkutano huu wa 18 wa Bunge unatarajiwa kuketi hapa kuanzia leo mpaka tarehe 14 Februari, huku miswada mitano ya sheria ikitarajiwa kusomwa tena hapa bungeni na kujadiliwa, ikiwa ni pamoja na mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 na namba 4, lakini pia mswada wa marekebisho ya sheria ya Shirika la Utangazaji Tanzania ya mwaka 2024 pamoja na mswada wa marekebisho ya sheria ya kazi ya mwaka 2024, ambapo pia maswali 250 nayo yanatarajiwa kuulizwa hapa katika mkutano huu. Kutoka hapa bungeni jijini Dodoma, mimi ni Ahmad Ali wa Azam News.